Na especially kwenye upande wa taasisi ya Wizara ya Nishati. Sisi Wizara ya Nishati ndio kwenye huu mkakati wa nishati safi ya kupikia, sisi ndio kama custodians, sijui niseme wanahitaji kwa Kiswahili. Lakini sisi ndio kinara kuhakikisha kwamba huu mkakati unafanikiwa. Kwa hiyo tuna coordinate wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba huu mkakati unafanikiwa. Sasa ni jambo la kuigwa, nafikiri jambo jema sasa na hizi taasisi zetu na zenyewe zikaiga mfano wa EWURA. Badala ya kuja tu mnakuwa na hivi vikao, lakini make a difference. Ukija hapa Morogoro ukafanya kitu ambacho kama wamefanya hawa EWURA ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kila mtu akitekeleza nafasi yake kwa udogo wake, kwa umoja wetu wote tunaweza tukaachieve hiyo goal ya kuwa itakapofika mwaka 2034 basi Watanzania asilimia 80 waweze kuwa na hiyo nishati safi ya kupikia.
Tukagundua kwamba maeneo ya wakazi wale wazee funga funga ina sifa ya kuweza kuhudumiwa kwa sababu ina wazee pale zaidi ya 104. Ndugu mgeni rasmi, baada ya uamuzi huo na tathmini hiyo, tulianza kufanya ujenzi wa miundombinu katika maeneo hayo yote mawili. Nipende tu kutoa taarifa kwako ndugu mgeni rasmi kwamba kwa upande wa shule ya sekondari Morogoro tumeweza kuweka majiko ya kupikia, majiko safi ya kupikia 6 pamoja na mitungi ya gesi 3. Na kwa upande wa eneo la funga funga pale kwa wazee tumeweza kufunga majiko 3 ya kupikia ya kutumia gesi na kuweka mitungi 5 ambayo itawezesha kuweza kupika. Ndugu mgeni rasmi, nipende kukueleza kwamba katika maeneo yote ya mawili miundombinu imekamilika, na jana tumejaribu, tumekuja hapa tumekula chakula kilichopikwa kutumia majiko ambayo tumeyafunga.
Kwa mazingira haya wanafunzi walikuwa pia wanahusika kusogeza magogo, lakini kwa hiyo ule muda ambao walikuwa wanatumia kusogeza magogo wataenda kukaa kwenye darasa na kujisomea, na tunaamini kwa ujio wa mradi huu tunaweza tukafanya vizuri kabisa. Tunaona mwaka jana tulipata ufaulu 1 262, lakini leo kwa ujio wa mradi huu tunaweza kuongeza ufaulu, tutapata 1 300.